Poa.
Hongera kwanza kwa ushindi wa goli 1-0.
Asante, asante.
Baadhi ya mashabiki walionekana kutokufurahishwa na mchezo. Nini ambacho ulikuwa unakisikia kwa mashabiki wenzako pale?
Hatujafurahishwa kwanza mwalimu sabu yake alofanya. Banda alikuwa amechoka muda mrefu sana. Unaona, itakiwa mwalimu afanye sabu mapema, hawa tulikuwa tushawakamata. Kwa tulipopata goli moja ikaonekana kama Tanzania tumelizika. Lakini mimi nadhani mwalimu ameona ni sehemu gani ambayo inatakiwa afanyiwe marekebisho. Mechi ijayo basi tunaomba mwalimu ajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika.
Na mshagundua kwamba kwa nini hapa nyumbani tunapata sana shida ya matokeo hapa?
Mimi nadhani ni ile kulizika, wachezaji wakishapata goli moja wanaona kama ndo tumeshapita. Lakini mimi nasemaje, bado hii kwanza mapema sana. Tuangalie kwa sababu tunapeperusha bendera ya Tanzania, tucheze mpira kwa kujituma kama tunavyojituma kwenye klabu zetu. Tusicheze mpira kwa sababu tu tumeitwa timu ya taifa, hapana. Tucheze mpira kwa sababu tunatumikia taifa. Basi tumwage jasho na damu. Wewe angalia wenyewe hawajapata goli, lakini unaona kabisa watu wanaumia. Hivyo basi mwalimu aangalie kwamba sabu ya Banda ilikuwa inatakiwa mapema sana. Angefanya sabu ya Banda tungepata matokeo zaidi ya haya ambayo tumepata, kwa sababu imefika muda sasa wachezaji kule hawapandi. Wachezaji wote wamebaki nyuma, mipira inapigwa mirefu, hakuna mtu ambaye anaenda kumaliza. Kwa hiyo kwa siku hiyo tulikuwa tunaweza kutoka hata na goli tatu, unatoka kifua mbele. Ili goli moja mimi kwangu naona sio kitu.
Ball Boys walikuwa wanaanza kurusha mipira wakatukumbusha tukio la Warabuni.
Kingine wanazingua getini.
Tukio lile unalizungumziaje Ball Boys?
Ndio tukio mimi nasema wamefanya vizuri kwa sababu gani? Tukienda kwao Uarabuni wale uwaga wanatufanyia hivyo. Wale watoto na wenyewe wameshaona kwa nini tukienda nchi za watu tunafanywa hivi?
Ubaya ubaya tu yani.
Ubaya ubaya saa hizi tu, yaani tufanye ubaya ubaya. Wakija hapa ni bato tu bato, kwa sababu tukienda kwao na wenyewe wanatufanyia figisu kama vile.
Hivyo yani.
Sasa wangetufungia basi Yanga, wangefunga Yanga tulivyokuwa tunacheza na Waarabu, si waliwasha moshi.
Tukifungiwa.
Angalia mechi ya juzi ya Waarabu kwa Waarabu wenyewe, kuna moshi ambayo iliwashwa.
Hiyo kawaida tu. Fifa anaona anapuuzia hiyo kawaida.
Umeelewa? Tanzania tumeshazoea wema.
Yaani hapo tukifungiwa na kwa hapo fair.
Umeelewa? Tanzania yani tumeshaonekana ni watu wema. Tunafungiwa kwa kipi?
Unajua hapo fair.
Kwa kipi?
Wangetufungia. Kwa sasa sio vurugu tulizofanya sisi.
Tutajua kwamba wao wanabeba nchi za nje lakini sio sisi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Wale watoto wanatetea nchi yao na ndio maana walikuwa wanafanya vile. Brother, hata wewe unaona mke wako anapigwa, lazima umsaidie. Umeelewa? Kwa hiyo wale watoto wako sawa kwa sababu ni nchi yao ya Tanzania, walikuwa haki kutupa mipira, wangetupa hata 30.
Bana, asante sana Jessica.